Ladies and gentlemen, mambo ni aje, ni vipi? Stewart George one more time kwenye kipindi chako bomba kabisa ambacho unakikubali cha Mpaka Home. Tunatimba mpaka manyumbani kwa wasanii mbalimbali, celebrities, kuweza kupiga nao mastori, au sio? This time around tumedondoka mpaka pande za Goba, njia nne, unaambiwa kwa Mtausi, pande hizi ndani ndani, yani Juma mwenyewe amekoma, unaambiwa. Lakini bana, unyamwezi ni kwamba tumemfuata hapa mkali wenu na imekuwa ni siku poa sana. So tutakuja kupiga naye mastori kibao, utamfahamu pale ambapo ana chili na mambo mengine mengi. So sogea na mimi tuweze kujua what's really going on. Hapa ndipo nyumbani ambapo anaishi mkali wenu. Tunakwenda kugonga ili tukaribishwe ndani na tupige naye mastori kibao. Yesu, Yerusalem Street. My brother.
Oi, oi, inakuwaje?
Mambo vipi? Mzuka?
Global TV Online.
Global TV Online tumetimba mpaka home.
Watu wazito. Mpaka home, karibuni sana.
T-shirt nyeupe.
Mimi mwenyewe sinajua mweupe. Karibuni sana. Wewe unakuaje baba? Kama kaa baba. Fresh. Naona una ready. Una shoot na ready. Si Red Dragon. Ready.
Bana, mbona unakaa mbali sana mzee?
Siku zote watu wazito tunatakiwa kuwa karibu karibu. Watu tuliobarikiwa tunakaa mbali mbali, lazima ukae mbali. Lazima fine. Majini ya zote hawezi ka sehemu ya ku interact na watu, lazima tukae kae mbali. Yes.
Tunaona bana kina Nasi Escobar kina nani? Ili bango noma. GeorDavie huyu hapa.
My dad.
Ngurumo?
This is my daddy. This is my daddy. This is my daddy, GeorDavie. This is my daddy. This is my daddy. This is my daddy, GeorDavie. This is my daddy. This is my daddy. This is my daddy, GeorDavie. Na EP yangu ya gospel ikitoka ndo hatari, wakina Good Gospel tutu wanakaa hiyo. Hiyo akina Masa Mwaipaja, akina Betha wote baba.
Ni ndinga tu ndo inakutoa sauti hivi Mnyamwezi ama nini?
Ah, babangu imani tundinga ndo nini? Mambo ananifanyia ni makubwa kuliko ndinga mnayoona nyinyi. Kwa hiyo
Huyu ni nani huyu?
huyo mdogo wangu huyo. Huyo mdogo wangu anaitwa Bwana Lino Matalent, mtoto wa Mtwara.
Ona yeye huyu baba.
Huyo naye babake. Huyu ni baba wa wote. Wewe pia ni baba yako kwa maana ukiwa na imani akikutamkia vitu vinanyooka. Inaweza kuwa siku ukipata nafasi ya kuja kwenye ngurumo ya upako pale ukitamkiwa, iko siku utakuja kunioji ukiwa na suti, sio hivi kitambaa kitambaa kama na maisha magumu ha.
Kwa hiyo maisha magumu
Hayo maisha magumu hiyo.
kaka.
Wewe uone kama hatupaki sasa tupaki nani?
Tupac amevaa hii.
Wewe umeniambia na kamba mpaka na ule umekopa.
I'm a superstar
Si umeniambia na ule umekopa. Au unaniambia wangu na kamba mpaka na ule tunakopa. Kwa hiyo iko siku leo ukaenda kwa baba yangu kubarikiwa, kwa siku utakuja unakuja na Mercedes Benz hapa unaendesha.
Kwa hiyo ni maisha magumu.
Kwa hiyo kufanya interview. Yes. Kinyamwezi sana.
Sasa mimi nilitamani tulione lile gari bana ulilopewa na mzee. Maana liko maeneo gani?
Ah, ndinga si ule baba uone au hujaona kule? Ah, mdinga ule baba.
Ile ni Passo eh?
Ipi pasa?
Hii mimi sielewi magari kita.
Hauwezi kuelewa, siwezi wewe ulivyolewa wewe sema maskini maskini.
Maisha magumu, si ndio? Mimi bana na maisha magumu. Haya sawa.
Kameraman, jua inatokea huku, kaa huku bwana kameraman, utapata picha mbovu. Kaa huku tumulike sisi bwana. Wewe mpaka nikufundisha kushoot eh? Unaona picha unapata nzuri sasa. Yaani inabidi ukaengwa ambayo jua inatokea. Wadogo zangu wenyewe global wadogo zangu wenyewe.
Sawa. Si ndio?
Bwana, this is my first car.
Itwaje?
Mercedes Benz.
Mercedes Benz.
Mercedes Benz ya chini.
Mbona umechagua gari ya blue? Ama ulichaguliwa na babako?
Ah, hapana, hii Mercedes Benz hii sio gari alinipa baba, hii ni gari yangu ya kwanza kumiliki Mercedes Benz nilinunua. Sasa hivi nimeonga hii. Baba alinipa hii hapa chuma. Hii inaitwa chuma baba hiyo. BMW X5 milioni 207. X5 hii ndio alinipa babangu. DKX Imagito. Inafanywa service na Imagito. BMW baba mkali wenu. Si unanielewa mdogo wangu? Sijui unanielewa mdogo wangu. Au nielewi baba? Chuma.
Mbona kama inaonekana kuanzia imetolewa Arusha mpaka imefika hapa na yani kama imepakiwa tu hivi.
Hajaoga. Yaani mimi ni mtu ambaye bro mimi sitoki. Yaani mimi ni miongoni mwa wasanii ambao kama sina kitu cha muhimu cha kufanya sitoki. Hii gari tangu baba anipe huwezi amini hata yani hata kilomita 200 sijamaliza tangu nitoke na Arusha. Na sasa hivi zaidi ya mwezi mmoja.
Kwa sababu gani? Mimi kama sina cha kufanya bro, mimi sitoki bro. Yaani wao wanipigia simu, nikimesafiri nikirudi nitakucheki okay ni hivyo. Kwa hiyo kama sio kwa sababu nina gari nifanye movement za ajabu, come on, mimi sitoki. Mimi brand. Brand kubwa.
Unajibrandi.
Najua brand. Mwana mchuma au baba?
Bana, tunauchukua kwa mbele mchuma wa mkali wenu. Amesema yeye baba nini na nini BW inaitwaje?
Kwa mbele mchuma baba huo. Sema usionyeshe bwana, watu wataniloga bwana, atanipiga bunduki bwana.
Ndo chuma ndo hiyo.
Hii chuma baba. Umeona chuma kinyama. Alafu hii kama 619. Umeona ile?
Treeway hiyo.
Umeona mandigi yangu mimi ya kinyama. Kuna nyingine gari imetoka hapa na mwingine Alphard na kaga pale.
Hizi rangi rangi hizi zina utata hizi.
Hiyo hatari baba. Hiyo yani rangi rangi hizi na hapa hizi.
Mbona kama ni rangi fulani hivi za nani?
Hawezi kuelewa mtoto mdogo. Mtoto mdogo, tulia. TID voice. Mtoto mdogo. Yeah. Teka.
Hizi rangi rangi bana hizi nitakuja kukwambia siku nyingine kuhusiana na hizi rangi maana yake. Tuachane nazo leo au vipi?
Okay.
Bana, kikubwa bana kilichotuleta hapa ni vitu vingi ambavyo tunataka kuvifahamu, au sio?
What next? Okay.
Lakini kwa vile tumekuja mpaka nyumbani, sio mbaya ukitukaribisha ndani. Ladies and gentlemen, tuko na mkali wenu hapa nini?
Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, niko na ndugu yangu bwana hapa. Ndugu yangu bwana, mbona sema viatu vyako kama vinanuka vaa socks hapo ndio viatu vangu kama
So hapa ndo tumefika bana kwa mkali wenu.
huyu ni mtangazaji mwenye heshima, mshika anavua viatu, anavua viatu.
Bana, soksi zangu hazijatoboka.
Hazijatoka.
Yo, so hapa ndo kwa mkali wenyu.
Mimi napenda kuangalia katuni bwana muda wote ndugu yangu.
Okay.
Hapa yes.
Usidhani kama tumekupeleka nyumba fulani ya kitofauti. Angalia hapa. Picha hii nadhani huyu ni mke wake, si?
Wife baba huyo.
Wife huyu hapa. Mkali wenu Aziza Bella, picha hizo hapo. Yeye mwenyewe anapenda kuangalia katuni amesema. Hapa tuko sebleni.
Katuni bwana. Sio katuni, onyesha katuni bwana. Bwana katuni ni kitu ambacho mimi napenda sana kuangalia katuni bro, katuni mimi. Hapa nikitulia kama hivi na laptop hapa na nikaandika ma idea yangu kama hapa unavyoniona ndugu yangu. Na chill.
Ukipenda ukiwa mbali na kuangalia katuni, ukiwa nyumbani ni kitu gani ambacho unapenda kufanya?
Kutunga tu maana mimi kutunga ideas maana yake kucheki movie. Umeona bwana. Basi labda nakumpa haki yake mke wangu basi. Hivyo ndio vitu vikubwa ambavyo nafanya, kile vitu vingine mimi sina kwa sababu sio mtu wa kulewa. Kupika sio kama mimi napishi sana, wakati mwingine namsaidiaga tu kupika wife, lakini mara nyingi ndio hivyo kwa katuni na tunacheki hapa labda natunga idea ndio sana most of the time, kwa sababu idea kutunga kwanza ukalala ukaamka unatunga, umeona bwana, kama sina cha kufanya nalala. Yes, au mwisho wa siku labda nitoka tu nje na kimbia kimbia tu hivyo tu. Yeah.
Hivi mkali wenu ilikuwaje ghafla tu si tuliona tu kwamba bana mkali wenu yuko Arusha na mitikasi ndio hiyo ikaendelea, tumeona gari pale nje na mambo kama hayo. Hebu tupitishe kwenye hiyo story. Ilikuwaje tu ghafla tukajikuta tuko?
Njoo unywe hata maji basi.
Si ndio? Yaani
Si hizo mpaka home bwana.
bana, tunakaribishwa mpaka tunywe maji kwanza alafu tuendelee na story nyingi. So ladies and gentlemen, huku ni kwa mkali wenu, au sio bana? Hapa ndo kitchen.
Kitchen nini? Nyatu wazito bwana, lazima mpate maji.
Yeah. Waga unapika pia?
Mimi mpishi mzuri baba.
Kweli?
Kwenye kupika baba.
Kama chakula gani unapika?
Mimi bwana napenda sana ubwabwa,
Ubwabwa.
ubwabwa na maharage.
Ili uweze kutoa ubwabwa unatakiwa uwe na nini na nini?
Kwani
Tushasikiaga kuna ugali wa Blue Band ujue.
ili upeze kupika ubwabwa kwanza lazima una mchele.
Ndio.
Umeona bwana, uwe na mchele, sufuria, kijiko, chumvi. Shansa bwana ndugu yangu.
Maji umesahau.
Maji. Hii kama kimepasuka.
Umeamua uniue uongo? Asante.
Siwezi kukua ndugu yangu. Wewe ndo.
Mimi nachukua hii ya kwako.
Chukua yangu. Wewe chukua.
Nakubali. Kwa hiyo mchele, chumvi.
Mchele, chumvi, mafuta. Sasa nataka kukubwa nini? Kama nazi. Umeona bwana ndugu yangu.
Unatoa kitu cha nazi?
Mimi? Baba.
Sio.
Umeona gari lingine limeondoka matairi yake Alphard.
Alfadi ya kwako pia.
Bana, kitchen ya mkali wenu iko vizuri, unaambiwa mama wefu si mama. Uko vizuri baba. Respect sana kwako. By the way bana, umeyapatia maisha kaka.
Sijapatia bro. Mimi kitu pekee ambacho napenda kuwa mimi namwamini sana Mungu wangu bro. Mimi namwamini sana Mungu wangu. Mungu wangu anajibu kwa haraka sana. Kwa sababu Mungu ukimwomba kwa imani anakujibu. Mimi sijafanikiwa, lakini hapa nilipo namshukuru Mungu. Sio tajiri na mimi siko kwa sababu ya kushindana na watu matajiri, lakini maisha nilikotoka na nilipo pana afadhali sana asilimia hata 70. Kwa maana ili ujipime kama umefanikiwa kwa kiasi fulani, basi usiangalie watu ambao umekutana nao juu, au usishindane na watu wa juu. Angalia watu ambao uko nao enzi hizo mnaaso, wao wako wapi. Kwa hiyo nilipofika mimi kidogo namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia hata miaka 30 sijafikisha. Umeona, kwa hiyo nikifikisha miaka 30 bro, mimi nakuwa bilionea. Hicho ni kitu ambacho nakisema mbele yako ndugu yangu. Nakuwa bilionea. Sio milionea, sijui milioni 10, milioni 100, milioni B. I'm talking about B. 1000 billion.
Wewe.
Sio, unanielewa bwana mdogo wangu? Au nielewi, eh?
Kwa mbisha hizi za kuchekesha.
Hizi hizi za kuchekesha baba yangu, Mungu sinaomba kipaji hicho. Hizi hizi. Kipaji mfikiri kipaji kingine. Mimi mcheza mpira? Mimi sio mwimbaji.
Lakini mkali wenu bana, watu wanaamini sana kwamba, na wasanii pia wametuaminisha hivyo kwamba lazima bana uende kwa mzee akutengenezee nyota yako ing'ae. Tumemsikia Dulla Makabila mara nyingi sana amekuwa akijiproud sana. So wewe ushai kupita huko kabla ya kuokoka na kumwamini Mungu na kubadilishia maisha yako?
Nisiwe mnafiki kwa mganga. Yaani nishai kwenda, sio kwenda, nisha kupelekwa. Yaani nilienda sio kwa sababu ya kufanya kitu kwenye sanaa yangu ili nitoboe, hapana, nisiwe muongo. Nilienda kwa sababu kuna kipindi fulani nilimwaga mguu sana, nilienda hospitali Muhimbili, Mwananyamala, CCBRT kote, lakini mguu kaa bado. Babangu anakaa kijijini ndo akanifuataga, akaniambia twende huku. Kwa hiyo nilienda kwa mganga, nikachana chale kwa sababu ya mguu, nikapewa mguu ukapona, nisiwe muongo. Lakini sikuenda kwa sababu labda sijui niende ni star nyota iwe kubwa, sijui, nisiwe muongo. Hivyo sijai kwenda, hiyo sijai kwenda. Kwa maana mimi tangu naanza kufanya sanaa yangu, mko ketu hapa chini ndugu yangu. So mimi tangu naanza kufanya sanaa yangu nafanya tu kwa imani, yani kwa imani tu Mungu nisaidie, nafanya hichi, ndio maisha yangu ambayo naishi. Kwa hiyo kusema eti nenda kwa mganga kwa sababu ya hii nitoboe, hapana. Kwa sababu kipaji hakupi mganga, unajua. Kipaji anakupa Mungu. Mimi sijasomea kuchekesha, sio ni kitu ambacho Mungu. Kwa lazima tumuombee Mungu ambaye amekupa kipaji kiweze kukupatia riziki kipaji ambacho unacho. Ya, lakini sasa kwa mganga ni mambo tu ya kujiongeza kama ya Dulla Makabila unaenda kwa mganga, lakini tuna maisha yale yale, tunafanana tu maisha. Yeah.
Nakubali. Mwanzo kabla tuenda kunywa maji yetu haya kidogo nilikupitisha pale kwa mzee wetu. Nilitamani kujua ulifikaje Arusha, kwa sababu ni kama imeonekana kwamba wasanii wamevutwa sana kwenda kule siku hizi. Yaani msanii fulani mara kapewa gari, msanii fulani kapewa gari. Wewe ilikuwaje kwako?
Mimi of course na nabii mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie nilianza kumfahamu muda mrefu, nisiwe muongo, kama miaka miwili iliyopita, kutokana na vitu vyake anavyofanya. Umeona ni vitu ambavyo of course sasa hivi Mungu awabariki hata watu wa Mungu wanajua kuna mitandao ya kijamii na ina nguvu, na ili habari zao matendo yao mema wanayofanya atufikie sisi wanadamu tofauti tofauti, ni lazima pia mitandao ya kijamii itumike. So mimi mitandao ya kijamii ndio sehemu yangu. Kwa hiyo uzuri GeorDavie mtandao wa kijamii una nguvu. Umeona? Una nguvu. Ukicheki YouTube watu wengine hadi ana trend, unaona nabii. Kwa nilivyoona yeye anavyo, maana yeye sio tu anahubiri neno tu la Mungu, lakini pia anasaidia watu, kina mama wajasiriamali. Mama mtu anakuja, mimi baba sina kodi hivi na hivi, kwa nini huna kodi? Namuuliza sasa, kile anampa, anamsaidia. Bwana baba nimeishiwa mtaji, anampa. Mimi bwana sio nadaiwa hivi. Kwa hiyo unakuta huyu jamaa mbona anaabudu, sio tu kwamba anatangaza neno la Mungu, lakini pia anasaidia watu, yani anagusa watu kiphysically kabisa. Yani mambo yake, namaanisha mambo yake anafanya anagusa mioyo na hisia kabisa za watu. Kwa hiyo kwa kitu nikafanyaga, sisi ni watoto wa Mtwara, tunakupenda nabii, nikamzungumzia nabii mkuu. Akapenda kile akatuitaga, alivyotuita tuka perform kile kipande kwa pale pale alipo, akapenda akatubariki milioni 3. Lakini yeye milioni 3 kipindi tuko pale sasa tumekaa, tubaki kanisani kwake tuliingia saa 6.
Hivyo kwa vile anavyowasaidia wale watu, unashuhudia mwenyewe watu wanalia, anawapa 500,000, milioni 2, milioni 10, milioni life baba. Nikasema huyu ni miongoni mwa watu ambao wamebarikiwa mtoaji, kwa sababu kwa watu matajiri wengi wana hela lakini sio watoaji. Ili uitwe mbarikiwa ni lazima kitu ambacho unacho unaweza kugawana na wengine. Hiyo ndio Mungu anapenda. Sababu Mungu anapenda mtu anatoa zaka, anatoa sadaka, anaweza kusaidia watu wengine. Mungu anampenda mtu wa hivyo. Na mtu kama huyo ana pepo yake kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nilivyoona yule mtu nikaona okay. Kumbe jamaa ana kitu. Kwa nilivyorudi huku nikapata nafasi, nikaona vitu vingi vichwani vya kutaka kumzungumzia yule jamaa kutokana nilivyokuwa nashuhudia. Nikaingia studio nikafanya nyimbo moja hivi inaitwa Ngurumo ya Upako. Tumekuja tena kwa baba, kwa baba GeorDavie. Hiyo tukafanyaga, akaenda pale akaipenda sana, nikaperform akanipa milioni 2. Milioni 2 nikija nikafanyaga video. Video akaipenda sana, nikaenda tena pale ndio akanibariki gari BMW X5, umeona bwana. Na vitu vingine vingi kanifanyia, anitamkia baraka, kuna mambo mengi anafunguka, najua bwana. Na kweli ni miongoni mwa jamaa ambao Mwenyezi Mungu amewabariki sana kiukweli. Mwenyezi Mungu amewabariki kwa maana akikutamkia baraka ukipokea kwa imani zote, kunaona mambo tu sana. Kuna mambo ambayo kuna ugumu utokea, mambo yanalainika, yani fresh, Mwenyezi Mungu anakuwa anasaidia. Iko na kitu ambacho anastahili sifa kwa iko.
Ulivyotoka Arusha uliniambia kama umeingia pande fulani, ilikuwa ni wapi na ilikuwa ni kwa ajili ya nini?
Ni wapi baki, nenda sehemu nyingi baba, nitoka nimeenda sehemu nyingi, nimeenda South Africa, nimeenda kijijini kwetu kuna sehemu inaitwa Tunduru, umeona bwana, nimeenda Kenya, na ndaenda sehemu tofauti.
Sauzi ilikuwa ni nini?
Mishe tu za hapa na pale baba. Unajua si watafutaji sisi machaliala watafutaji, kwa hiyo unatafuta unaenda
Chaguo cha liara.
kokote kwenye hela hapo unaenda, kokote kwenye hela unaenda. Mimi kijana hakuna kitu kizuri. Hakuna kitu kizuri bro kama kijana kuwa na mafanikio, yani kuwa na hela. Unaheshimika, unakuwa na confidence, unajiamini uwazi. Lakini ukiwa na jina tu bila hela, stress baba, stress. Kwa hiyo mimi kokote kwenye hela bro nipo yani. Usishangae sio kwa kutamka leo nagombania Miss Tanzania mkanivuta shati wa huu ni Miss bwana Burudi. Kama kuna hela. So kote huko ni harakati za kutafuta hela, maisha yaende.
Mbali na sanaa yako ya music pamoja na kuchekesha, fashion sio mambo yako.
Fashion ni kwa maana
Mtu wa kununua labda let's say viatu, kununua labda nguo.
mimi bwana sio mambo yangu, ni sio mnafiki bro. Mimi sio. Sasa mambo ya kike sasa ndugu yangu, mambo ya kike yani ndo na fashion mara nyingi naonaga nafanya watu. Mimi balia baba. Wewe sura yangu yenyewe ya fashion. Hii sura imekaza baba, mimi sinaga mimi. Mimi navaa kile kitu ambacho najua kinitavaa fresh, navaa napendeza naondoka. Sinaga sijui wenyewe nimevaa hii mbona hamna. So hivyo nikuta hivi hapo mtu mwingine sasa unaoa anakuja mwanangu gogo gogo anakuja tu azito ningejipamp sijui mapudi manini naonekana hapana. Mimi niko hivi yani, hata ukini surprise nipo hivyo ndivyo nilivyo bro. Kwa mimi niko real mzee, mimi sinaga sijui kwa sababu hizo tunavaa kwa kujistiri, hatuvai kwa mashindano. Yeah.
Kwa hiyo ina maana mkali wenu unapea ngapi za viatu?
Pesa viatu nazo nyingi. Viatu hivyo? Navyo hata pia 27 30.
Kweli?
Yani 27 na chumbani kwa sasa, chumbani kwangu hawezi kuingia, chumbani kwangu wewe shagala bagala, lakini vipo viatu. Mimi namshukuru Mungu viatu ninavyo. Hata pia 30. Yaani hamna sana 27. Kwa sababu naweza ngavaa viatu mimi, naweza ngavaa kiatu leo hii kama nitakuwa navaa kila siku basi nafika hata mwezi bila kukirudia kile cha mwanzo. Yes. Kwa sababu viatu napenda sana kununua, viatu napenda kununua kwa sababu viatu vipo tu, viatu vipo sasa hivi, vipo tofauti tofauti bei. Kuna viatu vya 15,000. Kwa ukipata nafasi unanunua.
Kiatu gani ulinunua bei ghali zaidi?
Kuna kiatu nilinunua bei kama cha kawaida tu. Lakini nilinunua na kiatu nilinunua kwa sababu tu nikupona nunua kiatu nikupona demu. Shingapi hivi? Jamaa kaanza 150,000, nikamwambia acha kuleta basi wewe nenda 120,000. Nikanunua kile inaniuma kuna mtukana jamaa moyoni. Na kwa sababu tu demu asione namna gani vipi, lakini kile nikikataa kwa sababu kiatu mara nyingi nimenunua hela nyingi kama 45,000, 30,000. Kiatu 100,000, leo iliniuma vibaya bro, nilinunua demu nanunua jamani kimwangana mkazi sura. Pumbavu. Afu demu najichekesha. Unauza viatu bei rahisi huko nampa, huko leo inaniuma. Siwezi kusahau kile kitu.
Shazuku vipi ndio viatu ambavyo sivipendi kuvaa kwa sababu nikivaa leo inaniuma. Yeah.
Noma sana. Mkali wenu bana, juzi kati tumeona clip yako umeanza kuwa mtangazaji ama ni nini?
Ipi hiyo?
Kuna clip moja ulikuwa na Suma Mnazareti.
Ah, ilikuwa namzungumzia jambo moja nitoa kazi ile. Hamna, mimi sio mtangazaji, mimi ni mtangazaji wapi na wapi ndio ya watangazaji nyinyi. Ile ni clip tu, ile fuzi clip tuliambiwa nifanye, nimuulize swali lile nilomuuliza jamaa, mimi of course hata wakazi nilikuwa simjui, nisio muongo. Kutana pale tu na jamaa akamwambia Usman Mnazareti niulize swali gani sasa? Swali hili na hili na hili na hili, basi mimi nikakopi na kupesi kumuuliza jamaa. Kwa hiyo nikamuuliza. Basi kwa nikaona wakazi kaposti ile ndo nikapata nikamkujua au ndo wakazi. Of course sikuwa namjua kwa sababu mimi sio mtu wa hip hop sio. Unajua kuna mtu mwingine sasa anajulikana kwa watu wa career yake anayofanya. Yaani kama wewe kuna mtangazaji mwingine anaweza kuwa anamjua wewe lakini mimi ukiniuliza simjui kwa sababu sio career yangu. Au kwa mchekeshaji mwingine mimi ningekutajia wewe unaweza hata umjui ila mimi namjua na namfuatilia kwa sababu sio career yako. Kwa hiyo hata wewe wakazi amesema wakazi ngambia wakazi na nani ambaye wakazi hivi na hivi, okay. Kwa ningefanya vile lakini baada ya kupostia ndo jamaa aliniambia nifanye hivi, ndo akanipigia simu akaniambia angalia kazi kaposti, naandikaje Instagram andika wakazi, kwa nikamcheka sijamjua jamaa wenyewe. Kwa mimi sio mtangazaji, nilifanya tu vile kwa sababu niliambiwa nifanye vile nioji fresh.
Ulichukuliaje maandiko yake? Maana ni kama alikumind direct, yani kwamba ni kama kweli ulikuwa ufuatilii mitasi yake na vitu vingine kama.
Ah, mimi sasa mtu kinimind, mimi I don't care bro. Mimi ni mtu ambaye kinimind mimi I don't care kwa sababu mtu kama unilishi bro unilipi sababu kinimind inanuma nini, mimi I don't care. Lakini pia jamaa aliandika kama mtu ambaye alisi labda mimi ni mtangazaji kwa hiyo alivyoandika. Sasa kama sasa mimi kunijaji kama mtangazaji, hata mimi sio mtangazaji, mimi naumia nini? Angenijaji kama mchekeshaji, mtu mwenye hujui kuchekesha hivi na hivi kidogo ingenipenda. Lakini sasa kanijaji kama mtangazaji wakati sio mtangazaji, sasa mimi naniuma vipi hapa?
Swali uliomuuliza Suma Mnazareti, hata kama ulikuwa umjui wa kazi, uliona ni sahihi?
Mimi niliulizwa ni copy na kupesi. Yaani niliambiwa bwana uliza hiki. Nikauliza bila kumjua wizi wa kazi by the way. Umeona bwana. Lakini pia hata nikikwambia leo wa kazi, nikamwambia ni mwimbaji mwana hip hop. Ukiambia imba nyimbo ya kazi, mimi kweli sio sijui. Au hata nikwambia hebu nitajie nyimbo za kazi, siwezi kunitajia wewe binafsi. Hebu album sasa wewe sijui, mimi sio mnafiki mimi binafsi.
Utaje album kabisa.
Of course I didn't know him, sikuwa namjua kabisa. Yaani hii siigizi. Siigizi. Lakini kuna mtu aliniambia mwanangu wa kazi ni mtu mkubwa, sijui mtu mzito, kafanya vitu vingi kwenye hip hop, anaheshimika. Akasema kama anaheshimika, mimi sikufanya vile kumvunjia heshima kwa sababu simjui. Mimi nilifanya vile kwa sababu kama leo uniambie mwanangu, hebu ongelea bwana, uliza swali la hivi na hivi na hivi, swali niulizaje hivi na okay poa, hivi na hivi hivi na hivi, hapo nimekosea au hapo uko sawa. Nikafanya vile bila kujua wizi wa kazi, serious. Kwa sababu ngambia bwana, uliza swali hili kwa mtu kama Stamina, Roma, sinajua. Sasa Stamina Roma muulizaje swali hili mfano. Au Roma, lakini sasa kazi mimi nilikuwa simjui.
Wewe uliuliza kwa sababu humjui, ila swali uliona kabisa lina ukakasi.
Ah, ile swali halina matusi mbona?
Kwa sababu umesema kama ingekuwa Roma usingeweza kumuuliza.
Nasema vipi? Lile swali halina matusi of course. Halina, sikumbuki niulizaje, lakini swali ambalo niliulizwa aliniambia jamaa wakazi ni mtu fulani ambaye anatoa sana mada, lakini Roma akamchallenge wakazi akasema wakazi kuliko kuchangia mada za watu wengine, hebu kwanza toa ngoma moja, hata ngoma moja hit. Sasa mimi nikauliza kama hivyo bwana, hebu toa kwanza hata ngoma moja hit. Sasa kama kuna ukakasi, ngoma hata hakuna ngoma iliyotoa hit kweli. Mimi kuna wewe ningekukashifu ningekutusi kosa kweli kosa najua. Sasa sijakukashifu. Mimi nimuuliza direct kama nilivyoambiwa niulize. Lakini kama ningeambia bwana hebu fanya hivi wakazi bwana, ongea neno hili, naona kama neno lina matusi ndani yake, nisingeweza kufanya. Lakini swali ambalo nimeliona ni simple question for me, nikauliza hivyo.
Mtazamaji wa Global TV Online, tuko na mkali wenu hapa, ni nyumbani kwake. Tunapiga stories zetu fresh tu na imani unaendelea kuenjoy kile ambacho anatujibu kutokana na maswali mengi ambayo pia na nyie mlikuwa nayo huko kwenye mitandao za kijamii. So mkali wenu ametupitisha hapa sebleni, katupitisha nje kwenye ndinga zake, tumeingia na kitchen kidogo. So hakuna sehemu ya mwisho ambayo unaweza ukatupenyeza mbali na chumbani?
Ah, sasa
Maana hii ni kwa fans wako pia wanatamani kuona mkali wenu anaishi vipi.
mavazi yangu sasa sijui napeleka wapi, labda napeleka kwa nyumba yangu nyingine ya Tabata, ya wapi? Tegeta.
Oh, una nyumba nyingine Tegeta?
Labda huko, lakini sasa kwa hapa mimi naona kama tumeishi. Sasa nitapeleka hadi wapi ndugu yangu?
Peka hapa ninapokaa chumbani, mkaone chumbani na chumbani uongo. Chumbani mkaone nini za chumbani? Mashabiki mkaone nini chumbani?
Kwa hiyo hapa ni nyumbani kwako kabisa.
Hapa ni nyumbani kwangu.
Jenga.
Ninapoishi hapa hapa.
Kumbe basi sio mbali hiyo, sababu kama umejenga kabisa na maana
Sio mbali. Hapa sio mbali. Hapa sasa hapa mbali bro. Hapa sio mbali. Sasa hapa wewe kutoka Sinza si simple tu kwa pikipiki 5000. Kwa gari kika mafuta 10,000 unafika. Na bwana kurudi. Goba sio mbali bwana.
yule pale juu nani?
Awe mshua, swala dingi sura personal wewe. Wewe mshua wangu, wewe bi mkubwa wangu.
Niliona siku moja clip huko na mshua. Huyu bi mkubwa huyu.
Wewe bwana bi mkubwa wangu kabisa wewe. Kwa miezi 9 kanizaa mama yangu mzazi kabisa.
Huyu anakaa afu hilo jibu lako sijalisikia. Umesema?
Nasema huyu ni bi mkubwa wangu, mama yangu mzazi. Ndio kwanza hapo mama yangu ndo Mungu wa duniani, huyo mabi mkubwa, yuko mshua wangu faza.
Wako pamoja sasa hivi.
Hapana, mama yangu na babangu wametengana muda mrefu. Wametengana mimi tangu sijui na miezi mingapi. Mimi mdogo, tengana mimi mdogo sana. Yeah.
Lakini hii YouTube plug ya juzi kati.
Hiyo juzi kati. Mamangu anakadaa.
Mtembe. Anakaa Dar es Salaam.
Mamangu anakadaa yuko Bunju. Babangu ndo yuko kijijini huko Tunduru huko. Yeah.
Bana mkali wenu hongera sana. Tumefurahi sana tumefika nyumbani hapa. Bana ni kitu kizuri. Mimi nilijua kama umepangisha mzee.
Kawaida baba, kawaida. Maisha yana formula. Afu si unajua you never know. Mimi nakwambia njoo baada ya miaka 3 mbele ndo utaelewa nini nakumaanisha. Yaani imani yangu ni kubwa sana kwa miaka 3 mbele, imani yangu kubwa sana. I'm going to be young richest artist, comedian from Tanzania. And everyone will talk about my name. MKALI WENU richest. A lot of cars will park there. Lakini sasa hivi naongea bro Kiingereza.
Noma sana. So mkali wenu ni wewe ni mchekeshaji gani wa nje unamfuatilia zaidi?
Mimi nafuatilia wengi, kina Dynasty wengi, kina Kevin Hart, kina Chris Tucker, wengi mimi nafuatilia sana sana sana.
Bongo bongo.
Kibongo bongo wote, kibongo bongo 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 kwanza ukiweza kumchekesha mtu una kipaji. Bongo kila mtu ana maisha magumu. Umchekeshe mtu ambaye anadaiwa. Bongo ukitembea na mtu unatembea tembea na kutambulisha anakata vikoba. Yes, sako si madeni. Sasa tu kama unaweza kumchekesha una kipaji bro. Mimi mchekeshaji yote bongo ambaye anafanya biashara hata watu 100,000 au hata na watu 50,000 tu wanampenda, au ana kipaji bro. Mi bongo every comedy I appreciate him or her, so nakubali sana. Yeah.
Kitu gani cha mwisho ungependa kuambia fans wako na kila mmoja ambaye amechukua time yake kuweza kutazama mpaka home ya mkali wenu?
Mimi napenda sana mashabiki zangu sana sana. Mimi napenda sana mashabiki zangu. Mwisho wa siku tusikate tamaa katika upambanaji mpaka siku ya mwisho, kwa sababu kesho fumbo, umeona kesho fumbo. Lakini usiamini usichokiona isipokuwa Mungu tu. Ndio kitu ambacho mimi nakiamini. Yeah.
Bana kwa baba unarudi lini?
Kwa bwana Bimko, baba mke leo juma ngapi leo?
Leo Jumaa, leo Alhamisi.
Leo Alhamisi, eh? Alhamisi leo si ndio? Jumamosi naenda. Mimi kila Jumamosi ndio yangu napanda ndege nipo kule. Kila Jumamosi baba yangu ndege kule, Jumapili na ibadani, Jumatatu niko huko. Kila wiki baba yangu ibada sikosi. Niko na baba yangu nabii mkuu ananipandisha ndege bro. Ila tu kitu ambacho babangu hapendi show off yani. Bwana nipo kwenye ndege zile hapendi. Babangu anapenda hata unapokuwa na mafanikio relax bro. Naona mimi hawezi kunikuta na mimi hawezi kunikuta sijui na show off sijui mimi mtandaoni utaona tena hivi. Lakini mimi na vitu vingi ambavyo nikishow off watu wengine wataniogopa. Kimingine Jumapili babangu niko kwa babangu. Babangu nabii mkuu. Yeye ndo babangu bwana. Babangu mzazi kishanikabidhi kwa nabii mkuu. Sasa imeisha hiyo.
Anzie.
Nabii mkuu ya koli yake imeisha hiyo.
Okay, ladies gentlemen, brothers and sisters, mabibi na mabwana, bonus and divas. Bana mimi nimefurahi sana leo kuwa na mkali wenu, tumepiga mastori kibao. Sasa inabidi kama jamaa tutoe sisi tuondoke. Si unajua huko kwa nini ufugi mbwa hapa?
Mimi mwenyewe mbwa.
Bana sasa ile kumbe nilikosea ile jina, mimi nikajua ni kama kampuni fulani imeunganika. Kumbe ni mkali wenu.
Aziza Bella mke wangu.
Ni mke wako?
Aziza Bella.
Ndo anaitwa Isabella.
Aziza Bella, my angel.
Okay.
Aziza Bella, my angel, my queen. Aziza Bella, my angel.
Hatari kabisa.
Ya bwana, Global TV Online anavaa viatu kama unavyoona.
Wape mavoko hapo.
Bwana huku panaitwa Goba, huku panaitwa Goba huku. Goba njia nne.
Goba njia nne.
Goba njia nne, karibu sana ndugu zanguni.
Nimesikia Msauzi si Mtausi.
Msauzi huko. Ukiwa kwa Msauzi kwa
Wewe uogopi kutoa location nini watu waje nani wakuone?
amna, sasa niogope kwa mimi nina ubaya na nani ndugu yangu? Siogopi, mimi siogopi.
Kinyamwezi kabisa.
Kwa sababu sio ukija utaingia tu humu. Kuna vitu vya watu, sio ukija utaingia. Yaani leo unaingia bila appointment tu. Ah, mimi kuna watu wazito.
Eh bana, sisi tunashukuru sana kupiga story na wewe mkali wenu. Mpaka next time nini big time.
You're welcome so much. You're welcome so much.
Au si? Yeah.
Hello Tanzania. Hi. My name is Jackson Super Killer, also known as I'm Mkali Wenu. I am number one handsome comedian from Tanzania, Africa. So you're welcome so much. I like and appreciate so much our artists from Nigeria, Burna Boy, Wizkid, Lema. In Tanzania, I like the artists. There is some artists known as Rayvanny, Diamond Platnumz, Harmonize, Wakazi.
Kazi.
I don't know Wakazi. I don't know about Wakazi. Loma, I like it. I like it. I like it. I like it. Justin Bieber.
Just.
Yeah, Justin Bieber. You live at Tanzania, so you're welcome so much, bro. Bye bye. Global TV.
Yo! Eh bana, mzuka mwingi huyu hapa alikuwa mkali wenu, ndo atufungia gate kama hivyo nini, kinyamwezi sana. Mpaka wakati mwingine. Mimi naitwa Steve George, nyuma kamera ni mnyama mtumbadi anaitwa Juma Kakunda. You already know what time it is. So usiache kusubscribe YouTube channel ya Global TV Online. Tutakuwa tunadondoka kila mahouse nini kwa washikaji wetu wa karibu, wasanii, ma celebrities kuweza kupiga nao ma story. So mpaka wakati mwingine, ciao.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.